Sisi kama chama tulishawafukuza wanachama na ikatangazwa baada ya kuwafukuza kwenye kikao cha kamati kuu. Baada ya kuwafukuza na ilishasemwa, mnajua walikata rufaa na rufaa inakatwa kwenye baraza kuu. Baraza kuu likikaa litajadili rufaa yao. Lakini tunavyozungumza hapa leo si wanachama wa Chadema. Baraza kuu likikaa litafanya maamuzi. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa swala lao linasubiri baraza kuu na baraza kuu halijakaa. Kwa hilo liko namna hiyo. Tume hii ambayo tunayo ndiyo tume ambayo ilichukua wanawake wa Chadema 19 ikawapeleka kwa spika na kuwaapisha kuwa wabunge kinyume na utaratibu wa chama. Sasa tume inaweza kufanya mambo ya namna hii? Si tume ambayo inaweza kusimamia uchaguzi. Na ndio maana tunasema mwaka jana hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi. Sasa hatuwezi kuendeleza hiyo tabia ya uchafuzi. Tunataka lazima mambo ya msingi yafanyike kwenye tume hii, kwenye taratibu za uchaguzi na mfumo wa uchaguzi kabla ya kwenda.